On my ordination day, it was not within Nairobi. We traveled all the way to Kisii. My ordination day was in Kisii. And I had guests who came from the US to do the ordination for me. Something amazingly is that just before the oil was poured on me, the missionary who was commissioning me and ordaining me called Bishop. Said, "Bishop, I cannot do this when you're here. I want you to pour oil on this man." So the man who is standing here with us, to me is a father. Because the ordination, the grace I walk in, it is because he ordained to be the office of an apostle. Come on, let's celebrate my father in faith. Hallelujah. In Jesus' name.
Amen. I greet you in the name of Jesus.
Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I feel honored and still say thank you for the angel of this altar,
Ninaheshimika na nazidi kusema asante kwa malaika wa madhabahu haya,
Pastor Geoffrey Macharia,
Mchungaji Geoffrey Macharia,
for giving me this chance to be here
kwa kunipa fursa hii kusimama hapa,
and serve on this altar.
kusimama kwenye haya madhabahu.
It has been wonderful being here since Thursday,
Imekuwa baraka kubwa kuwa hapa tangu siku ya Thursday,
and I feel something special is happening in your life.
na ninahisi kuna jambo la muhimu sana linafanyika katika maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesterday I mentioned that next time we are going to have sons of the prophets
Jana nilitaja ya kwamba tutaenda kuwa na wana wa manabii
who will come to the man of God and say, this place is small,
ambao watakuja kwa mtumishi wa Mungu wamwambie kwamba sehemu hii ni ndogo,
because God is going to expand this place.
kwa sababu Mungu anaenda kupanua sehemu hii.
Amen.
Amina.
Thank you for all pastors present.
Asante kwa wachungaji wote wamekuja.
It's not that I'm better than any one of you.
Sio kwa sababu ni mimi niko zaidi ama mzuri kuliko nyinyi nyote,
It is just because I have been given the privilege.
ni kwa sababu tu nimepewa nafasi.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
And so, thank you for my wife.
Basi anashukuru Mungu kwa sababu ya mama,
She has been a very great support in my ministry.
amekuwa wa msaada zaidi katika huduma yake.
Thank you for the choir members who came from Upper Milele Ministry.
Asante kwa wale wanakwaya wamekuja pamoja nami kutoka kanisa letu la Upper Room.
Amen.
Mungu awabariki.
The other leaders,
Na wale viongozi, Mungu awabariki.
God bless you. I will not take much time because today we are summing up.
Sitachukua muda mwingi kwa sababu leo hii tunamalizia.
We are summarizing what we started.
Tunamalizia kile tulichoanza.
What God started, began, we want to sum up.
Kile Mungu alianzisha, nataka tu tumalizie, tuweke rubber stamp.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are going to read and be guided with Matthew 11, verse number 12.
Tunaenda kusoma na kuongozwa na kitabu Mathayo 11
Verse number 12.
mstari wa 12.
And we are still saying, this is my divine season.
Tunasema ya kwamba hii ni majira yangu ya kiungu.
My season to receive something from the Lord.
Ni majira yangu ya kupokea kitu kutoka kwa Mungu.
My season to be lifted spiritually.
Ni majira yangu ya kuinuliwa kiroho.
Hallelujah. Verse 12 of chapter 11, Matthew says,
Mstari wa 10 na Mathayo 11
verse number 12.
mstari wa 12.
The Bible says that, and from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffereth violence, and the violent take it by force.
Maandiko inasema Mathayo 11 mstari wa 12, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huuteka.
Hallelujah. I don't like when we are reading the scripture, some people are seated. It's very bad manners. You can stand up. Then we read again.
Sipendi wakati tunaposoma neno wengine wamekaa chini, tusimame ili tusome sisi wote.
Matthew chapter 11, verse number 12. And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of God, heaven suffereth violence, and the violent shall take it by force.
Tunarudia kusoma tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wa uteka.
Father, in the name of Jesus, we give you honor and the glory.
Baba, katika jina la Yesu tunakupa utukufu na heshima.
Thank you because of this word.
Asante kwa neno hili.
Lord, give us the inner understanding and the revelation to understand.
Mungu, tupatie ufahamu wa ndani na kuelewa.
Father, give us what you wanted us to receive.
Mungu, tupatie kile unataka tupokee.
Father, Lord, it's not about me.
Mungu Baba, sio kuhusu mimi, ni kuhusu wewe.
It is about you, Lord. And therefore, Lord, I disappear that you may appear.
Basi ninapotea ili uweze kuonekana,
I decrease that you may increase.
ninapungua ili uweze kuongezeka.
Father, thank you for ministering to us.
Asante kwa kuhudumia mioyo zetu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Somebody give God a clap.
Tumpatie Yesu makofi mazuri.
Amen, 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 amen.
Amen.
Yeah. That is also a kind of worship.
Basi hata hiyo ni aina ya kipekee ya kuabudu.
Just clapping is a worship.
Kupiga makofi ni kuabudu.
Can we worship by clapping?
Tunaweza kuabudu Mungu kwa kupiga makofi. Haleluya.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Amen. Thank you.
Amen. Amen.
Thank you so much.
Asanteni.
Amen. We can get our seats.
Basi tunaweza kalia viti zetu.
And yeah. All upper room members, maybe can you stand? We see you.
Wale tumekuja nao wa kanisa letu Upper Room Milele Ministries, tusimame tuweze kukuona.
Upper Room Milele Ministry, stand up, stand up, stand up. We see you. Stand up, where are you? Amen. Thank you for coming.
Haleluya. Asante kwa kukuja.
Amen. Thank you. God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amina.
Now, we started on a very long year on Thursday.
Na basi tulianza mkutano huu on siku ya Pasting
Yes, Thursday in Alhamisi.
Alhamisi. Thank you.
Amen. Let us clap for the man of God. This man of God is good.
Hallelujah. What a blessing.
You know, he's even surprised that he's interpreting for me.
Hata nina mshtuko wa ajabu ya kwamba ninatafsiri,
Because he has never done this interpreting.
kwa sababu ya ukweli kabisa sijawahi kutafsiria.
I have preached in many meetings and he was there, but he has never done the interpreting.
Ni ukweli askofu amehubiri mikutano nyingi, lakini sijawahi thubutu kujaribu hata siku moja.
But this was a season for you to start interpretation.
Lakini hii ni majira yangu kuanza kutafsiri.
May you interpret even where the president of Kenya is.
Asante, asante, asante. Napokea unabii.
Ya kwamba ni tafsiri hata mahali rais wa Kenya ameketi.
And when the man of God says, let us raise our hands up, you interpret to the president, tell the president to raise his hands up.
Wakati mtumishi wa Mungu anasema watu wote wainue mikono, basi na tafsiri rais, inua mikono zako tumshukuru Bwana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And so on Thursday we were here, on Friday we were here,
Alhamisi tulikuwa hapa, Ijumaa tukawa hapa, Jumamosi jana tukawa hapa.
yesterday we were here, and those who were in the vehicle were saying the vehicle has gone to another gear.
Wale walikuwa kwenye gari wanasema gari ilikuwa kwenye gia nyingine, kiwango kingine.
Amen. It began slowly, but it started building up.
Ilianza polepole, lakini ikaenda ikajijenga.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So today I may not say anything.
Leo huenda sitasema chochote,
You can just sum up and go home.
tutaweza tukukamilisha na twende nyumbani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And from the days of John the Baptist
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa
until now, the kingdom of heaven suffered violence.
ufalme wa Mungu unatekwa nyara, unachukuliwa na nguvu,
And the violence will take it by force.
na wale wako na nguvu ndio watakaochukua kwa nguvu.
And so being our divine season ending today,
Basi kama wakati wa majira yetu kuisha leo hii, mkutano huu,
I want to go for one thing:
nataka niendee ujumbe mmoja,
the kingdom of heaven.
ufalme wa Mungu.
Praise the Lord. And I want to say that I'm not going for something less.
Nataka kusema ya kwamba siendei jambo ambalo liko chini.
If it is not the kingdom of heaven,
Basi kama sio ufalme wa mbingu,
then I better go home
basi afadhali niende nyumbani
without even praying.
hata bila kuomba.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because we cannot gather here for 4 days
Kwa sababu hatuwezi kusanyika hapa siku 4
and then we go home without anything.
alafu twende nyumbani bila chochote.
There are things we have to take by force.
Kuna mambo lazima tuyachukue na nguvu.
And so if you are writing down day 4, final day, write by force, by fire.
Basi kama unaandika chini siku ya 4, andika kwa lazima na kwa moto.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus confirms that the kingdom of God is here with us.
Yesu anathibitisha ya kwamba ufalme wa Mungu uko pamoja nasi.
And even when he taught his disciples how to pray,
Hata wakati alipofundisha wanafunzi jinsi ya kuomba,
he told them, when you pray, pray like this.
aliwaambia unapoomba omba hivi:
Our Father who art in heaven,
Baba yetu uliye juu mbinguni,
hallowed thy name,
jina lako litukuzwe,
thy kingdom may come.
ufalme wako uje.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The kingdom has to come where we are.
Ufalme lazima uje mahali tuko.
And I want to ask myself a question.
Nataka nijiulize mwenyewe swali,
How does someone look like when he is in the kingdom
mtu anakaaje akiwa ndani ya ufalme
and has been accepted in the kingdom?
na amekubalika katika ufalme?
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Matthew chapter 10, 7 and 8.
Mathayo 10 mstari wa 7 na 8
He says, and as you go preach,
anasema ya kwamba wakati unapoenda kuhubiri,
he's talking to his disciples.
anazungumza na wanafunzi wake, unapoenda kuhubiri, hubiri ukisema
As you go to preach, preach saying, the kingdom of heaven is at hand.
ufalme wa Mungu umekaribia.
And verse number 8 is saying, heal the sick,
Mstari wa 8 unasema kwamba na uponye wagonjwa,
cleanse the lepers,
wasafishe wale walio na ukoma,
raise the dead,
inua waliokufa,
cast out devils, because you have
fukuza mapepo, Hivi ndio wakati Yesu anazungumza na wanafunzi wake.
He's telling them, when you go to preach, I've sent you.
Wakati anaponaambia kwamba unapoenda nitakutuma.
Tell the people that the kingdom of heaven is at hand.
Enda uambie watu ya kwamba ufalme wa Mungu uko karibu.
And when you say the kingdom of heaven is at hand,
Unaposema ufalme wa Mungu umekaribia,
it means the kingdom of heaven has come where we are.
ina maana ya kwamba ufalme wa Mungu uko mahala tulipo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Allow me to preach for a few minutes because we don't have the time.
Niruhusu nihubiri kwa dakika chache, kwa sababu hatuna muda.
When we say the kingdom has come,
Wakati unaposema ufalme umekuja,
the kingdom cannot come
ufalme hauwezi kukuja
without the king.
bila mfalme. Haleluya.
You cannot talk about kingdom
Hauwezi kuzungumza kuhusu ufalme
without talking about the king.
bila kuzungumza kuhusu ufalme.
So when we say the kingdom of heaven,
Tunaposema ufalme wa mbingu
who is the King of kings?
ambaye ni ufalme wa ufalme,
No, who is the king over that kingdom?
nani mfalme wa hiyo ufalme?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
When we talk about the kingdom of heaven,
Tunapozungumza kuhusu ufalme wa mbingu,
who is the king in that kingdom?
ni nani mfalme katika ufalme huo?
And when we say the kingdom come,
Tunaposema ufalme uje,
when we say the kingdom is at hand,
tunaposema ufalme ulio hapa pamoja nasi, ufalme uko hapa,
the kingdom is here, we mean the king himself is here.
tuna maana ya kwamba mfalme mwenyewe yuko hapa.
Ah, come on, come on.
Haleluya,
Somebody, come on, somebody.
haleluya.
When we talk about the kingdom, we are talking about Jesus as the king.
Tunapozungumza kuhusu ufalme, tunaongea juu ya Yesu ambaye ni mfalme,
Because Jesus is the King of kings.
kwa sababu Yesu ndiye mfalme wa wafalme.
And when we talk about kingdom, we are talking about Jesus.
Tunapozungumza juu ya ufalme, tunaongea kuhusu Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible has said,
Na Biblia inasema
since the days of John the Baptist,
tangu wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu una nguvu,
the kingdom of heaven suffereth violence, and the violent shall take it by force.
na wale wako na nguvu ndio watakaochukua.
Praise the Lord.
Haleluya.
On this last day, it is not for the weak.
Kwa hii siku ya mwisho ya nne, sio ya watu wanyonge.
This preaching of few minutes
Haya, hii mahubiri ya dakika 2 sio watu wanyonge wanyonge, sio watu wanyonge,
is not for the weak people. This is not for the weak. This is for the violent.
ni wale watu walio na nguvu, ni watu walio na ujasiri, watu wanaweza kuchukua na nguvu.
This is for the violent who can take it by force. By force.
Haleluya!
By fire.
Kwa nguvu, kwa nguvu, kwa moto.
By force. By fire.
Haleluya!
You cannot take that kingdom
Huwezi kuchukua ufalme huo
when you are weak.
kama uko mnyonge.
This kingdom is not for people who want to be pampered.
Haleluya! Hii ufalme sio ya watu ambao wanataka kubembelezwa bembelezwa.
Hey! Somebody is singing somewhere, and you know the song, and we love the song.
Mtu anaimba mahali na mnajua hiyo wimbo.
Nipembeleze, nipepe, nipembeleze, nipepe, nipembeleze, nipepe, Yesu unichukue mkononi, mgongoni. Jesus said,
Yesu alisema
anyone who wants to follow me
yeyote anataka kunifuata
must deny themselves and take their cross and follow me.
lazima ajikane, achukue msalaba na anifuate.
Vitu gani unataka kupembelezwa?
Mbona unataka kubembelezwa?
This is not for pampering.
Hiyo sio mambo ya kubembelezwa.
The kingdom of God is for the violent.
Ufalme wa Mungu ni watu
And the violent shall take it by force.
walio na ujasiri, watachukua kwa nguvu.
Hallelujah.
Haleluya!
And we are saying, we have been here for 4 days.
Na tunasema tumekuwa hapa siku 4,
Whatever we had not received, Force.
Kwa nguvu.
And people said, people in the upper room, they are drunk.
Na watu wakasema, watu walio katika sehemu ya juu wamelewa.
And Peter said to them, they are not drunk.
Na Petero akasema kwa hawajalewa,
They are taking the kingdom by force, by fire.
wanachukua ufalme kwa nguvu, kwa moto.
Take the kingdom.
Chukua ufalme, kuzungumza kwa ndimi.
Speaking in tongues. Hallelujah.
Haleluya!
By force, by fire.
Kwa nguvu, kwa moto.
Somebody shout, I believe.
Mtu sema ninaamini.
There were some brothers who went to drink in, was it in Nyahururu?
Kuna wandugu walienda kulewa kule Nyahururu
Was it in Naivasha? Rironi. And they took poison.
huko na wakakunywa sumu
And it killed the eyes.
na ikaua macho,
But because Mulevi ni Mulevi,
kwa sababu mlevi ni mlevi.
they were saying, hata mkizima mataa,
Walikuwa wakisema even if you shut down, hallelujah,
lete tukunywe. Hata mkizima mataa, tutakunywa.
aha, aha,
Hey!
hey,
Tell your neighbor, don't try to stop me.
ambia jirani yako usijaribu kuisimamisha,
Because, oh, don't try to stop me.
usijaribu,
When I want to take the kingdom, don't try to come closer.
kwa sababu nataka kuchukua ufalme. Usijaribu kuja karibu na mimi,
Because I'll push you so hard.
kwa sababu nitakusukuma na nguvu, nitakuangusha chini.
I'll fall you down. The kingdom of God, since the days of John the Baptist, suffered violence, and the violent, the violent, the violent takes by force, by fire, by force.
Ufalme wa Mungu tangu wakati wa Yohana mpaka sasa unateseka. Haleluya! Na wale walio na nguvu, walio na nguvu, walio na nguvu wanachukua kwa nguvu, kwa moto, kwa nguvu.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
How do you get the force?
Je, unapataje hiyo nguvu
When you have the Holy Spirit has covered you
wakati Roho Mtakatifu anakuja juu yako na uko na imani?
and you have faith, nothing can stop you.
Hakuna chochote, hakuna yeyote atakusimamisha, hakuna pepo itaweza kukusimamisha, hakuna yeyote anaweza kusimamisha, hakuna nguvu inaweza kusimamisha.
Nobody can stop you. No demon can stop you. No curse can stop you. No power can stop you. Take it by force, by fire.
Chukua kwa nguvu, kwa moto.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah. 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 Hallelujah.
haleluya.
Let me get some men who are very strong.
Tuwe na wanaume hapa walio na nguvu wakuje.
Come, come, please. Come, please. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Where is the angel of this church? The angel, come, come, come. Come, man of God.
Mchungaji aje.
Sorry, sorry, sorry. But you stand there. Man of God, you stand there. On the altar there. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In the book of Luke, chapter number 8, the Bible says there was a woman with the issue of blood.
Kitabu Luka, Biblia inasema kulikuwa na mwanamke na akiwa na shida ya damu, kutoka na damu.
There was a woman with the issue of blood.
Kulikuwa na mwanamke aliyekuwa na shida ya damu.
I know you have an issue.
Najua kuna jambo la kushughulikia.
I know you have an issue.
Najua kuna jambo la kushughulikia.
The issue of the blood
Hiyo ni jambo la kutoka na damu.
had tormented her for 12 good years.
Hiyo jambo la kutoka na damu ilikuwa na miaka 12.
Is it 12? Is it 12?
Miaka 12.
Is it 12?
Yes.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
12 years.
Miaka 12.
She had gone to physicians.
Alienda kwa madaktari.
They Way you came.
Usiende nyumbani bila
Don't accept the devil to lie to you.
usikubali shetani akudanganye.
And please, please, and please, church, please, I did not come here to entertain you.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali kanisa, sijakuja hapa kuwafanyia resource.
Don't rejoice, making noise to make me feel I'm preaching better.
Usifurahie ukipiga kelele kunifanya ninakuhubiria vizuri.
But I want your heart, I want your soul to make a decision that today my issue is coming to an end.
Nataka nataka hali ufanye uamuzi ya kwamba leo hii hali inafika mwisho, ya kwamba leo kuchukua ufalme
Today, I'm taking the kingdom by force, by fire.
nanyakua kwa nguvu na kwa moto.
Give somebody a high five. Give somebody a high five.
Patia mtu high five.
Tell them we are there.
Mwambie tuko hapo, tuko hapo.
Tell them we are there. We are there, man of God. We are there. Hallelujah. This lady had an issue for 12 years.
Huyu mwanamke alikuwa na shida miaka 12, akasema kwa yeye mwenyewe,
And she said herself, since the days of John,
tangu wakati wa Yohana Mbatizaji
the kingdom of heaven
ufalme wa Mungu unachukuliwa na nguvu, na wale walio na nguvu watachukua na nguvu.
suffered violence, and the violence shall take it by force. My issue, if I touch on the garment
Hii hali niliyo nayo, nikigusa vazi la Yesu, nikigusa vazi la mfalme,
of the king, because the king himself is here.
kwa sababu mfalme mwenyewe yuko hapa.
Like I said, when the kingdom comes, it cannot come without the king himself.
Vile nilivyosema, wakati ufalme unakuja, haikuji bila mfalme mwenyewe, kwa sababu mfalme yuko hapa.
So the king is here. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And she said to herself,
Akajiambia mwenyewe,
for you in your divine season,
katika majira yako ya kiungu,
in your divine season that is today,
kwa majira yako ambayo ni ya leo ya kiungu,
it is your divine season.
ni majira yako ya leo ya kiungu.
There are issues, don't tell me the bishop.
Kuna mambo fulani usiniambie,
Don't tell the pastor.
usiambie hata mchungaji wako,
Because this lady could have gone to Peter
kwa sababu huyu mwanamke angeenda kwa Petero
and tell Peter, talk to the king.
na ambie Petero, zungumza na mfalme, niko na jambo la nisumbua.
I have an issue. And Peter could not give her the right way to get an answer.
Na Petero angempatia jibu kamili, na akajiambia mwenyewe, akasema yeye mwenyewe,
Now she talked to herself. And she said to herself, if I touch on the hem,
nikagusa vazi lake,
if I touch on the hem,
nikagusa vazi lake,
if I touch on the hem,
nikigusa tu vazi lake.
talk to yourself and tell yourself what you can do right now and you receive a miracle.
Jiambie wewe mwenyewe, jiambie wewe mwenyewe kile unaweza fanya sasa na upokee muujiza.
Hallelujah.
Haleluya!
There were the crowds.
Walikuwa watu wengi,
The crowd was everywhere.
watu walikuwa wamejaa umati.
And she had this verse, by force, by fire.
Haleluya! Na akakuwa na humo akisema nitaenda kwa moto,
I want to touch on his hand and my issue will be solved.
nataka nimguse na hali yangu itakauka.
She tries to come here.
Akajaribu
She cannot manage.
kupitia pale hakuweza, akapitia hapa hakuweza,
She tries here. She can't. She tries here.
akajaribu pale hangeweza.
She can't. I know you have tried.
Najua umejaribu, najua umekuwa ukijaribu, najua umekuwa ukijaribu,
I know you have been trying. I know you have tried. I know you have prayed. I know you have fasted. I know you have given. Hallelujah. But you have not achieved.
lakini hujafika.
But today, I want to ignite
Lakini leo Niwaambie kitu.
It was not easy for you to know who is Jesus
Haikuwa rahisi kujua nani alikuwa Yesu
and how to reach where he is.
na kumfikia hivi haungeweza.
You could not. Look at the day he's going to be crucified.
Angalia siku ambayo anaenda kusulubishwa,
If it was not for Judas,
kama hangekuwa Judas
soldiers could not know him.
hangeweza kumjua.
Praise the Lord. So they were men, Peter, Philip, Andrew, John, surrounding him.
Kulikuwa wanaume Petero, Filipo, Andrea, wote.
Nobody could reach to him. There was a wall around the king.
Haleluya! Kulikuwa na ukuta karibu na mfalme.
Only the violent
Wale waliokuwa na nguvu tu ndio wanaweza kuvunja ukuta.
can break this wall. And today, allow me to say, only the violent can break this wall.
Na leo niruhusu niseme, wale walio na nguvu wote wataweza kuvunja ukuta.
After you have talked to yourself and say, I'm going.
Lazima ujiambie na useme, ninaenda, ninaenda, mama yangu usinisimamishe, ninaenda kwa mume wangu,
I'm going. My mother, don't stop me. I'm going to the king. My husband, don't stop me. I'm going to the king. My friends, don't stop me.
rafiki yangu,
I'm going to the king. Discouragement,
kuvunjika moyo usinizuie,
don't stop me. I'm going to the king. Rejection, don't stop me.
kukataliwa usinizuie,
I'm going to the king. Curses, don't stop me. I'm going to the king. I'm going. No matter how they come, no matter how they try, keep on pushing.
ninaenda,
Push the wall. If I touch the hem, I shall be free. Push the wall. Push the wall. Push the wall. Push the wall. Touch it. Touch it. Touch it. Touch it. Touch it. Touch it. Take it. By force. By fire. Take it. By force. By fire. Take it.
kwa moto chukua yakalagaria torosa.
Maybe I'm talking to the wrong people.
Huenda nazungumzia watu tofauti.
Do you know what we mean by kingdom?
Unajua ina maana gani ufalme?
Taking the kingdom.
Kuchukua ufalme.
When you have kingdom,
Wakati uko na ufalme,
all the soldiers
wale maskari wote watakuinamia.
shall bow before you.
Haleluya!
Today, today, we are going for it.
Leo tunaendea kwa nguvu,
By force, by fire. The kingdom is here.
Yesu
The kingdom is here. The king himself is here. Jesus, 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 Jesus.
Yesu, Yesu, Yesu,
He is the King of Kings.
yeye ni mfalme wa falme,
He is the Alpha and Omega, the beginning and the end.
yeye ndio mwanzo na tena mwisho, yeye ndio mwanzo tena mwisho.
Our Emmanuel, Emmanuel, God with us, is here today.
Mungu Emmanuel, Mungu pamoja, Mungu pamoja, yuko pamoja.
Go for it.
Haleluya!
Go for it.
Mwendee, mwendee.
Go for it. Hallelujah.
Haleluya!
Somebody shout.
Tuseme
Yes. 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 We have been waiting here for 4 days.
tumekuwa tukingoja hapa siku 4, tumengoja siku 4.
We have waited for 4 days. Thank you for waiting.
Asante kwa kungoja,
Thank you for waiting.
asante kwa kungoja, asante kwa kukuja.
Thank you for coming. Isaiah chapter 40, verse number 31.
Isaia mstari wa 21, Biblia inasema
It says, but
na
means there was another statement.
lakini ina maana ya kwamba kulikuwa na jambo fulani.
But them that Them that wait upon the Lord
Wale wanaomngojea Bwana
shall renew their strength.
watafanywa nguvu mpya,
They shall mount up with wings as eagles.
wataenda kama tawi,
They shall run and not be weary.
watakimbia na hawatachoka, watatembea na hawataanguka.
They shall walk and not faint. After this revival, new strength is added into your life.
Baada ya mkutano huu, nguvu mpya zinaongezeka katika baada ya mkutano huu, pokea nguvu mpya,
After this revival, you receive new strength. You shall mount up your wings.
utaenda kama tai
In the spiritual realm, we shall mount our wings.
ulimwengu wa kiroho, utaenda kama tai.
We shall fly. Spiritually, spiritually, fly. Spiritually, we are going to fly. We have been operating in the first heavenlies. But after this new strength, you are going to operate in the third heavenlies, where no other language is there.
Lakini baada ya nguvu mpya tunaenda hakuna lugha nyingine, hakuna lugha.
We are going to confuse the devil.
Tunaenda kuchanganya shetani.
Those who have the new strength, those who have the new strength,
Wale wako na nguvu mpya
on the day of Pentecost, Acts chapter 2 verse 1, when they received the new strength, the Bible says everybody was talking in new tongues.
siku ya Pentekoste, Matendo ya Mitume 2, walipopokea nguvu mpya, Biblia inasema kila mtu alikuwa amejazwa na Roho, wanaongea lugha mpya.
This one is speaking in tongues.
Huyu anaongea kwa ndimi, huyu anaongea kwa huyu anaongea kwa huyu anaongea kwa sababu wakati shetani anachanganyikiwa, anachanganyikiwa.
This one in tongues. In tongues. In tongues. When the devil is around, he gets confused. He gets confused. He starts to rotate. Can we confuse the devil?
Haleluya!
Right now. Right now.
Sasa hivi nguvu mpya, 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 nguvu mpya.
New strength. New power. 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 And this power, you need to go for it.
Na hizi nguvu lazima uziendee.
Only the violent.
Wale wako na ujasiri,
Only the violent.
wale wako na ujasiri.
Hata hiyo wimbo ya kubembeleza hakuna.
Hiyo wimbo hakuna hapa.
Hakuna mtu anakubembeleza. You go it by force, by fire.
Unaendea kwa nguvu na kwa moto.
Those who have been praying for marriage,
Wale wamekuwa wakiombea mambo ya ndoa,
can you take it by force, by fire?
anza kuchukua kwa nguvu na kwa mamlaka.
I want to see people here.
Nataka kuona watu wakichukua na nguvu kwa mamlaka.
Take it by force, by fire. Those who have been praying God because of their marriages, come here, take by force, by faith, by force.
Wale wamekuwa wakiomba kwa sababu ya ndoa zao, njoo hapa, chukua kwa nguvu, kwa imani, kwa moto, kuja uchukue.
Come and take it. Those who have been struggling, I want to tell you, take it by force.
Wale wamekuwa wakihangaika, nataka nikuambie, chukua kwa nguvu.
From today, no more struggling.
Kuanzia leo hakuna kuhangaika, hakuna kuhangaika, hautahangaika, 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 nawe hautahangaika.
You will not struggle. You will not struggle. You will not struggle. We shall not struggle. I will not struggle. We shall not struggle. We shall not struggle. I promise you, after this meeting, you shall not struggle because you are in the kingdom.
Ninawaahidi baada ya mkutano hatutahangaika, kwa sababu tuko kwa ufalme, tuko kwa ufalme.
You are in the kingdom. Walk as that person.
Haleluya!
Walk as that person who is in the kingdom.
Tembea kama yule mtu ambaye ako kwa ufalme, wakati kwa ufalme na ufalme ni wako.
When you are in the kingdom, and the kingdom is yours, and let me surprise you.
Na wacha nikushangaze, mfalme wetu, mfalme wetu
Our king, our king, who is the owner of this kingdom,
ni nani mwenye ufalme huu?
knows you by your name.
Anakujua kwa majina.
He knows you by your name.
Mfalme anakujua kwa majina.
He knows you by your name.
Mfalme anakujua kwa majina.
He knows where you came from.
Anajua ni wapi umetoka, anajua kile unapitia.
He knows what you are going through. By force, by fire, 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 by force, by fire.
Kwa moto, kwa nguvu, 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 kwa moto.
Tell your neighbor, I'm going for it.
Ambia jirani yako ninaendea.
Tell your neighbor, I'm going for it.
Ambia jirani naendea sasa.
But you see your problem,
Najua shida yako, shida yako
your problem, you don't mean what you say.
haumaanishi kile unachosema.
If you mean what you say, you cannot say, I'm going for it, when you are still standing.
Kama unamaanisha kile unasema, huwezi sema naendea kama bado unasimama.
You say, I'm going when you start walking.
Unasema naendea wakati unaendea.
Coming to the altar.
Ukikuja kwenye madhabahu ukisema ninaendea, unasema ninaendea, lazima nipokee.
To say, I'm going for it. I'm going for it. I have to receive from this altar. I have to receive from this altar. I have to be revived. I have to be revived. My prayer life must be revived. My prayer life must be revived. On this altar, I go by force, by fire. I don't care who is looking at me. I don't care what somebody is thinking. I'm going by force, by fire. Here I come. I don't care what somebody will say. I am going by force, by fire. I take it. I get into the kingdom. I get into the kingdom. I get into the kingdom. The King is here. Jesus is here. Our King is here. Take whatever. Take everything that you have wanted. Take everything that you have been praying for. Here I come. Here I come. Here I come.
Ndio huyo kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu.
By force. By force. By force. Only the violent can take.
Wale wanaotaka kuchukua kwa nguvu watachukua, watauteka kwa nguvu.
Yes. Yes. Yes, Lord.
Asante Yesu.
I take it.
Chukua, nachukua, nachukua ufalme huu.
I take it. I take it. This kingdom belongs to us.
Haleluya!
Belongs to us.
Inanikujia wakati Yesu alikuja.
When Jesus came, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When he came, Isaiah prophesied and said, behold, a virgin,
Alipokuja Isaya anatoa, anasema, tazama, niko na bikira, bikira atakuwa na mwana, atapeana mwana, ataitwa Emanueli.
a virgin shall be of a child, shall give birth to a son, and shall be called Emmanuel. Hallelujah. When we come to Matthew chapter 21, verse number 19, the Bible says the meaning of Emmanuel, it means God with us, because he has come to save his people with their signs.
Haleluya, haleluya. Tunakuja Mathayo mstari wa Biblia inasema na kwa imani Emanueli inamaanisha Mungu pamoja, kwa sababu amekuja kuokoa watu wake. Haleluya, Yesu amekuja.
Jesus came, Emmanuel came to save your life.
Haleluya, kuokoa maisha, kuchukua ni yako, ni yako.
Take it by force. It belongs to you. Nobody should intimidate you. Take it by force. By fire.
Chukua na chukua kwa moto.
By force. By fire. By force.
Oh,
Isaiah says, unto us
Isaia anasema na kwetu sisi
a son is given,
mwana amepeanwa,
a child is born, and his kingdom shall be on his shoulders.
mwana amezaliwa, na ufalme wake utakuwa kwenye mabega yetu.
His name shall be called Wonderful Counselor.
Jina lake ataitwa Mshauri, Mshauri Mkuu.
Hallelujah. He will be called Everlasting Father, a Mighty God.
Haleluya! Ataitwa Mungu wa milele, Mungu mkuu.
We have him.
Haleluya!
Jesus is in the house.
Yesu yuko katika nyumba, Yesu yuko katika nyumba, Yesu yuko katika nyumba.
Jesus is in the house. Jesus is in the house. Somebody shout amen. Take it by force.
Chukua chukua kwa nguvu, chochote unaomba, sijui ni siku ngapi,
Take it by force. Whatever you are praying, I don't know for how long. Take it.
chukua.
You are not violent.
Hauko na nguvu, lazima uonyeshe kuwa na mambo fulani.
You are not violent. Can you be violent and take this thing?
Chukua na nguvu na uchukue.
Can you become violent?
Haya, kuwa kama mtu aliye na nguvu na anza kuchukua sasa.
Can you be violent and take it by force?
Kuwa na nguvu ndani yako, chukua na nguvu na mamlaka, chukua na mamlaka, chukua na uwezo Mungu aliyokupa. Unazo nguvu, chukua. Ni wakati wa kuchukua, ni wakati wa kuchukua.
Yes. And from today,
Na tangu siku ya leo, kwa haya madhabahu, madhabahu haya, wacha moto wa Bwana, wacha moto wa Roho Mtakatifu ukae mahali hapa usiku na mchana, usiku na mchana.
this altar, this altar, may the fire of God, the fire of the Holy Spirit, may it light here, day and night, day and night, the fire of God on this altar, never to be quenched.
Moto wa Mungu kwa haya madhabahu ikae mahali hapa. Oh yes.
Yeah. Yeah. Yes. Take it now.
Yes. Chukua kwa nguvu na mamlaka chukua kwa nguvu Chukua sasa kwa jina la Yesu.
By force, by fire. By force, by fire. Take it right now. In the name of Jesus Christ. You are the king here.
Uko na mfalme, uko mfalme.
You are in the kingdom. Take on anything you want.
Chukua chochote unataka.
The kingdom is here.
Ufalme uko hapa, mfalme mwenyewe yuko hapa.
The king himself is here.
Spirit of God. Yes, Lord. Lord, we receive our miracles.
Speak in tongues, confuse the devil.
Zungumza katika ndimi, changanya shetani,
Up the gear.
ongeza level ingine,
Climb now.
anza kusonga juu, anza kwenda juu,
Climb upwards now. Go to the third heavenlies and speak in tongues.
enda kwa mbingu ya tatu, nazungumza kwenye ndimi, changanya shetani, chukua kwa nguvu, kwa moto.
Confuse the devil. Take it by force, by fire. It is possible.
Inawezekana,
It is possible.
inawezekana, inawezekana.
It is possible. Son of God, it is possible.
Mwana wa Mungu, inawezekana.
Daughter of God, it is possible.
Mwana wa Mungu, inawezekana.
You can go to another level.
Unaweza kwenda katika sehemu nyingine, unaweza kwenda juu zaidi, unaweza kupenya zaidi.
You can go up again. You can be vibrant again. Your business is going to grow up again.
Biashara zako Amenena mwenyewe,
Hallelujah. May you receive whatever you have asked God in the name of Jesus. May God do it. May God give it to you. It all belongs to you. In the name of Jesus.
amenena mwenyewe.
Inua mikono yako juu tunapoabudu pamoja. Mwambie ishi sasa.
Ni ujumbe wa Bwana, tutaishi tukitazama. Ni ujumbe wa Bwana, ni ujumbe wa Bwana. Tutaishi tukitazama.
Ishi sasa. Kutazama Yesu. Amenena mwenyewe. Haleluya. Tutaishi tukita. Haleluya.
Amenena mwenyewe.
Amenena mwenyewe. Haleluya. Tutaishi tukitazama. Just raise up your hands and love God again. Tell Father, thank you. Praise the Lord.
Mwambie Bwana asante.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The owner of this soil
Mwenye mchanga huu
that has been brought on this altar,
ambaye imeletwa katika madhabahu haya,
we want to pray for it.
tunataka tuombee mchanga huu.
Whatever case
Kama kuna kesi yeyote
that somebody has imposed on him
ya kwamba kuna mtu ameweka juu yake kwa sababu ya mchanga huu,
because of this soil, because of that parcel of land,
kwa sababu ya ile shamba,
we want to talk to the king and tell the king, here is one of your sons
tunataka tuongee na mfalme, tuambie mfalme, hapa kuna mwana wako amenyang'anywa shamba lake,
ananyang'anywa shamba, kesi zimepelekwa kotini.
kuna kesi kotini.
Baba, tunatuma malaika wako vile ulivyosema tuombe katika jina la Yesu.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Hii kesi yenye hii shamba ambayo imepelekwa kotini, tunaingia kwenye makamati na koti, tunararua hizo faili, tunaharibu hiyo kesi, tuna confuse hiyo kesi.
Hallelujah. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yule ambaye anataka kunyang'anya shamba hili, Baba, nasi tunakataa mipango zake zote, tunazivunja vunja, tunaziharibu, tunazivunja, tunaziharibu.
Jina la Yesu.
Yesu, toa every case launched against this land of peace,
Kama kuna kesi yoyote Bwana kwa shamba hili, kwa hili shamba,
this piece of land. We pray today that, Lord, by your power that you have given us, and the strength, and we are violent in the Holy Spirit.
tunaomba leo Mungu, kwa nguvu zako, nguvu uliyotupatia na nguvu mamlaka, na tuko na uwezo katika Roho, tuko na uwezo na kwa nguvu tunaenda kwa tunaenda kwa tunachukua hili
We are violent, and violently we go with the honor. We go with the honor. We take this land by
Yesu anaweza.
Take it by force.
Chukua kwa
By fire. Hallelujah.
moto.
Somebody to pray with this lady. Yes, you. Yes. I feel like praying for you.
Nataka nikuombee.
Amen. Kuna wakati unakuwa na shida ya magoti sometimes, magoti inakusumbua. Huh? No, I don't know you. I don't like doing this one, but Mungu akiniambia ombea huyu kwa sababu ya jambo fulani, we need to pray. Amen.
Amen.
Praise the Lord. You have an issue of your knees.
Una shida ya magoti yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today, today, God is healing you.
Leo, leo Mungu anakuponya.
In the name of Jesus.
Mungu anakuponya.
Two ladies, just shikeni yeye magoti yake. Let the two of you. Yes, just hold her knees as we pray for her. Father, in the name of Jesus, we worship you, Lord.
Baba, katika jina la Yesu tunakuheshimu.
We honor you, Lord. Let your power, your spirit, Lord, has ministered
Wacha nguvu zako, Roho wako Mtakatifu amezungumza katika madhabahu haya leo.
in this altar today. Father, Lord, I announce healing over her knees with every problem that she might be having.
Mungu Baba, ninatangaza uponyaji katika magoti yake, kila shida yoyote ambayo ako nayo.
Father, we pray, we call for healing in the name of Jesus.
Baba, tunaomba, tunaitisha uponyaji kwa jina la Yesu.
Let her knees not to be painful again.
Wacha magoti yake isikuwe na uchungu tena.
Heal her right now.
Ponye sasa.
We command gout.
Tunatangaza ya kwamba uponyaji unakuja kwako.
We command this sickness to leave her right now.
Tunatangaza ya kwamba hii magonjwa ikuondoke kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May you be healed.
Pokea uponyaji.
In the name of Jesus.
Pokea uponyaji.
May you be made well. In the name of Jesus.
Kuwa mzima kwa jina la Yesu.
Hallelujah, Lord. Thank you for healing.
Haleluya. Asante kwa kuponya.
Thank you for healing.
Asante kwa
Thank you for healing.
Asante kwa kuponya.
Thank you for the healing.
Asante kwa Asante kwa Asante kwa Asante kwa Asante Yesu.
Thank you for the healing. Thank you for the healing. Thank you for the healing. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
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 Thank you, Lord, for the healing.
Asante Yesu. Kwa uponyaji.
Thank you, Lord, for the healing.
Asante Yesu. Asante Yesu kwa uponyaji.
Thank you, Lord. Amenena mwenyewe. Hallelujah. Tutaishi tukitazama, tazama,
Ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe. Haleluya, tutaishi tukitazama.
Everybody that is having a need,
Yeyote ako na hitaji,
just come step forward. We pray as I hand over the mic.
njoo kwa upesi tuombe pamoja ninapopeana kipaza sauti.
Everybody, anybody with a need
Uko hapa, uko na hitaji,
that you need God to do in your life.
unahitaji Mungu afanye jambo katika maisha yako.
I know you have prayed, but it's also good for us to pray together.
Najua umeomba, ni vyema pia tuombe pamoja.
Corporate prayers are important.
Maombi ya umoja yana nguvu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Everybody, if you have a need in your life,
Una hitaji katika maisha yako,
you have even a sick person at home,
uko hata na mgonjwa kule nyumbani,
maybe your dad, your mom is sick.
pengine mama, baba ni mgonjwa.
Let us pray tonight.
Wacha tuombe usiku wa leo
Let that prayer go and do something and heal your parents.
ya kwamba maombi haya yataenda kufanya kazi kuponya wazazi wako.
Any condition that you have been suffering,
Huenda umekuwa katika hali fulani, Mungu yuko hapa kukuponya kwa jina la Yesu Kristo.
God is here to heal you. In the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Let's raise up our hands.
Inua.
Mikono zako juu.
Yes. Just raise up your hands.
Mikono zako juu.
Feel God. Feel the presence.
Na hisi uwepo wa Mungu.
Feel it.
Hisi uwepo wa Mungu.
Feel the presence of God.
Hisi uwepo wa Mungu.
Father, how we pray.
Mungu, tunaomba.
We pray for everyone, Lord,
Tunaombea kila mmoja hapa Bwana, ya kwamba yule amekuja hapa mbele, unajua mioyo zao, unajua mahitaji yao, kila hitaji kwa maisha yao inashughulikiwa kwa jina la Yesu.
that has stepped forward. You know their hearts. You know their needs. Every need in their lives has been solved. In Jesus' name. Every ailment,
Kila hitaji,
anybody in their bodies, every ailment, every disease, dry right now.
chochote katika miili zao, kila magonjwa, kila magonjwa kauka sasa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunakuheshimu, tunakuheshimu, tunakupenda.
We exalt you. We honor you. We cherish you. Thank you because of these people.
Asante kwa sababu ya hawa watu.
Father, thank you for healing.
Asante kwa uponyaji, asante kwa amani, asante kwa amani, asante kwa himizo, asante kwa kuinua watu, asante kwa kutupenda.
Thank you for the peace. Thank you for the peace. Thank you for the encouragement. Thank you for lifting people. Thank you for loving us. We glorify your name. And it's in Jesus' name we pray as we believe.
Tunakutukuza kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Just clap to the Lord.
Piga Yesu makofi mazuri.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God bless you.
Mungu awabariki.
Papa,
Baba yetu,
thank you.
Mungu awabariki. Asante, asante.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuinue mikono yetu tupe Yesu shangwe na makofi mazuri kwa jina la Yesu. Hebu weka mkono kwenye kichwa chako, mwambie Bwana, ninakushukuru maana umenitembelea. Weka mkono wako juu ya kichwa chako, mwambie Bwana, nakushukuru maana umeniponya, umenitembelea. Baba, katika jina la Yesu, kama dakika moja jitabirie, jitabirie neema ya Mungu, jitabirie wema wa Bwana, jitabirie utajiri wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru maana ukuta umebomoka. Baba, ninakushukuru maana nimeshika upinde wa vazi lako Baba. Baba, ninakushukuru maana jamii yangu Baba imeenda juu, maisha yangu yameenda juu. Baba, ninakutukuza kwa kunitembelea, ninakuabudu Baba, ninakushukuru ewe Mungu. Jitabirie, kataa kufa, sema sitakufa kabla ya siku zangu Baba. Mungu, ninakataa kufa, nakataa kupigwa risasi Baba, nakataa kudungwa na kisu Baba, kataa magonjwa yote, kataa ajali zote katika jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa muhuri wa neema uliowekwa juu yangu, kwa muhuri wa utukufu, the seal of glory, the seal of glory, the seal of grace upon my life. In the name of Jesus, Son of the living God, I shall demonstrate the glory of God. I shall demonstrate the power of God wherever I go in the name of Jesus. 2025 is a year for me to demonstrate the glory of the living God, the unlimited glory of the living God. Thank you, Father. Can you speak a blessing upon the servant of God for a minute? Come on, can you prophesy? Prophesy, the Lord shall replenish the servant of God. May he be refreshed, oh God. Lord, we pray for spiritual regeneration. My God, we pray for revival, Lord. We pray for refilling, oh God. Mungu ukamjaze, Baba ukamwinue tena. Oh my God. Oh, tunakataa every satanic retaliation, every revenge from the devil in the name of Jesus. Shetani hatalipiza kisasi. Baba, tunamfunika na damu ya Yesu, yeye na watoto wake, yeye na huduma ya Upper Room Ministries. None of them shall be struck by the devil. Shetani hatagonga yoyote, hatalenga yoyote kwa jina la Yesu. Wabariki na afya njema, maisha marefu, neema na upako na mafuta mengi, sasa na hata na milele. Asante Bwana wa mabwana, utukuzwe na uinuliwe Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Hata mbegu ya neno ambayo imepandwa haitang'olewa ndani yangu. Nothing will abort the seed of God in my life. Nothing will terminate the seed of God. I am blessed. I am blessed.
Forevermore. Amen. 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 Swali